Okay, tunaendelea na somo letu na tunaendelea sehemu ya uzazi wa mpango wa sindano, ambapo uzazi wa mpango wa sindano pamoja na kitanzi na kijiti. Naomba nianze na sindano. Sindano actually ina faida zake na faida zake ni nyingi, kwa sababu ukitumia sindano leo hii unakaa baada ya miezi 3 ndio unatumia tena. Lakini changamoto na shida ambayo inakuja kutokea hapo sio sindano, bali utumiaji sahihi. Mimi napenda kumshauri mtu yeyote ambaye anataka kutumia uzazi wa mpango, kwanza ni vyema zaidi ukatumia siku yako ya kwanza ya hedhi. Ndio ushauri wangu mkubwa kwa mtu yeyote anataka kutumia uzazi wa mpango. Ni vyema ukatumia siku yako ya kwanza ya hedhi kwa sababu moja. Sindano ukiitumia ni kitu ambacho unakiingiza kwenye mwili wako kipya, kitaenda kuvuruga homoni zako, kitaenda sasa. Ni vyema zaidi ukatumia siku yako ya kwanza hedhi ili endapo kiendelea kudissolve kidogo kidogo kiendane sawa na mzunguko wako wa hedhi wa kawaida. Hata kama kitaleta madhara ya homoni, kisitrige sana kwa kiwango kikubwa, sababu changamoto inayokuja mtaani, mtu anasikia bana, sijapata hedhi miezi 2, miezi 3 kwa sababu nimechoma sindano. Mtaani ndipo wanasema wewe sindano imekupenda ndio maana hupati hedhi, lakini kiuhalisia hairuhusiwi mwanamke kupitisha mwezi bila kuona hedhi. Ili mwanamke aonekane yupo salama, ana kitanzi salama, kizazi chake hakina shida yoyote, lazima aone hedhi kila mwezi. Lazima aone hedhi kila mwezi. Kwa hiyo kwa ushauri zaidi, usije ukatumia sindano ukaja kwa hauoni hedhi ukajua ni salama. Haisio salama kwako. Na sindano yenyewe iliwekwa kwamba kwa mtu ambaye hana mpango wa kupata mimba kwa miezi 3 hadi mwaka. Kuna changamoto ambayo pia ipo kwenye sindano ambayo watu wengi huwa ambao hawajui. Unaweza ukachoma sindano moja lakini ikakaa ndani ya mwaka mzima kwenye mwili wako ukashindwa kupata mtoto. Lakini kuna wale ambao wakichoma baada ya miezi 3 ikiisha, sindano ikiisha mwilini, kutokana na uwezo wa homoni zao, kukala homoni zao, wanaweza kupata mimba ndani ya hiyo miezi baada ya miezi 3. Lakini kuna wale wengine ambao akichoma sindano anahitaji kukaa muda mrefu zaidi ili homoni zake ziweze kujirudi katika mfumo wa kawaida ili aweze kupata mtoto tena. Kwa hiyo madhara ya sindano makubwa ni hayo, unaweza kuvuruga homoni, ukapata changamoto kidogo, lakini hizo changamoto zipo. Lakini endapo kama unaona hauoni hedhi ukiwa unachoma sindano, ni aheri ukaacha sindano ukatafuta shauri mwingine zaidi ni njia gani inakufaa. Na changamoto kubwa watu wengi wanapoteza ni pale kwenye kuchoma sindano, wanachoma muda gani? Na hiyo ndio changamoto kubwa zaidi. Na sindano actually haijawekwa kwamba kila baada ya miezi 3 umechome chome chome chome. Angalau basi chome baada ya mwaka mmoja, pumzika, au hamia kwenye aina nyingine ya uzazi wa mpango. Lakini kuchoma ile frequent pia nao ni sio salama kwako zaidi. Ni sawa sana mtu ambaye anameza kitu mfululizo. Kwa hiyo imewekwa vile kwa sababu iliwekwa kwa ajili ya kusaidia watu kukaa baada ya miezi 3 wapumzike. Kwa hiyo unapumzika tena unachoma tena ili kufanya mzunguko wako uendelee kuwa salama na zaidi kwako. Na kingine zaidi, endapo ukaanza kuona unapata mabonge mabonge unachoma sindano, yani damu nzito zaidi kupitiliza, heavy bleed, maumivu wakati wa hedhi, hiyo sio salama kwako. Vyema ukaachana na sindano kabisa, sio salama kwako. Tukija kwenye kitanzi au tukija kwenye kijiti kwanza, kijiti actually kuna cha miaka 2, 4 na kuendelea. Kijiti chenyewe huwa tunasema usichome, ukienda kuweka kijiti omba ushauri zaidi kwa mtoa huduma wa afya. Omba ushauri zaidi kwa mtoa huduma wa afya kabla ya kuweka kijiti, ambao kule utapata ushauri sahihi na njia sahihi ya wewe kuweka kijiti. Changamoto ambayo inakuja huko mtaani ni watu kutoa kijiti kabla ya wakati na kutojua nini cha kufanya pale nimetoa kijiti kabla ya wakati ili ni homoni zisivuruke zaidi. Kwa sababu ukishatoa kijiti bado kuna zile sub chemical za kijiti ambazo zimesha dissolve zipo kwenye blood circulation. Kwa hiyo ni kushauri, hakikisha unaenda kwa mtaalamu wa afya, unapata ushauri zaidi na pia unapima wingi wako wa hormone zaidi. Kwa kitanzi nako, kitanzi kile unaweka ring kwenye sehemu ile ya uke, ile bana, watu wanasema mara oh, sijui inapimiwa kwamba size ya mwenza wako. Ni actually Ile imekuwa ipo kwamba itapotea sijui kwenye kizazi itapotea. Ni kweli hizo kuna some mistake inaweza ikapotea kwamba ile kinani kaenda ndani, lakini ni nadra sana. Na chenyewe kile kinaweza kutokana na upana au size ya maumbile ya mwanaume. Kwa hiyo sio rahisi, lakini na sio rahisi sana kuweza kuingia ndani zaidi ya hapo. Na ni salama zaidi na pia inakuepusha zaidi ya kupata mimba kiurahisi. Kwa hiyo lakini pia shida yake na shida ni hormone. Na ukichunguza vizuri na nakupa ushauri, ukisoma uzazi wa mpango aina yote unakwambia kutumia uzazi wa mpango kwa muda mrefu tunaweza kusaidia shida ya kansa. So unashauriwa utumie uzazi wa mpango upumzike. Kwa hiyo usitumie kama unatumia dawa, usitumie oh mimi sitaki mimba miaka mingapi, mitatu minne. Hapana. Ukichagua mtaki miaka 3 bora uchome kitanzi, uweke kitanzi. Sio unachoma kila mara kwa mara. Ukiweka kitanzi, ukishamaliza pumzika, tulia. Rudi kwenye mzunguko wa kawaida, pumzika. Sio unachoma sindano leo, sindano kesho, sindano kesho. Sio salama zaidi. Japokuwa sindano unaweza kuchoma ndani ya mwaka mzima then ukapumzika, ukaendelea kupata mtoto mwingine after mwaka unaofuata na ukachoma baada ya kupumzika. Na sio mfululizo miaka 3 mfululizo, kwa sababu wanataaluma wenyewe waliangalia madhara ya hiyo vitu vyote kabla ya kutengeneza sindano. Walishaangalia madhara ambayo yatatokea pale mtu akichoma sindano mfululizo, na wakaangalia na route, ndio maana wakaweka kijiti.
Ima.